Vita inayoendelea huko Mambele kati ya DRAKE na KENDRICK LAMAR ni moto mwingine tena. Ni vita ya rap inayoendelea kati ya rapa kutoka Canada DRAKE na rapa wa Kimarekani KENDRICK LAMAR. Ugomvi huu ulichochewa mwezi Machi 2024 baada ya ngoma inayoenda kwa jina la Like That kuachiwa na mwanamuziki Future na Metro Boomin wakimshirikisha KENDRICK LAMAR. Kabla ya ugomvi huu, marapa hao walifanya kazi kwa pamoja kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2011 kwenye albamu ya DRAKE iitwayo Take Care, ambapo LAMAR alishirikishwa kwenye nyimbo moja, Buried Alive Interlude. Walifanya kazi kwa mara nyingine tena mwaka unaofuata kwenye albamu ya KENDRICK LAMAR, Good Kid, M.A.A.D. City. Mwaka 2013 LAMAR alimdiss DRAKE na marapa wengine kadhaa aliposhirikishwa na Big Sean kwenye Control, akisema anataka kuwapindua kimuziki. Aliweka wazi kuwa hiyo ilikuwa kwa lengo la burudani tu na ushindani, sio na uadui. Mwaka 2023 rapa J. Cole kwenye nyimbo ya DRAKE First Person Shooter alipendekeza kuwa yeye, DRAKE na KENDRICK LAMAR ni wakubwa watatu kwenye muziki wa rap, The Big Three, akisema yeye ndiyo mkubwa kati ya hao watatu kwa vile anajiona kama bondia Muhammad Ali. Ugomvi ulichochewa March 2024 baada ya LAMAR kuwashambulia DRAKE na Cole kwa kukataa kabisa uwepo wa jambo hilo linaloitwa The Big Three na kusema kuwa yeye ndiye mkubwa kuliko wote kwenye muziki wa hip hop. J. Cole akamjibu kupitia ngoma inayoitwa 7 Minute Drill, lakini baada ya hapo Cole aliomba msamaha na kufuta ngoma hiyo kutoka kwenye tovuti zote za kusikilizia muziki. Mwezi Aprili, DRAKE akajibu mapigo kwa kuachia Push Ups na Tyler Made Freestyle, ambapo ilikuwa na sauti bandia AI generated voices ya Tupac Shakur na Snoop Dogg. Ngoma hii ilipigwa chini baadaye na uongozi wa Tupac Shakur Estate, ambapo waliitishia pia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya DRAKE. Aprili 30 KENDRICK akajibu kwa kuachia Euphoria, na baadaye Mei 3 saa 6 dakika 16 in Los Angeles, DRAKE akajibu siku hiyo hiyo kwa kuachia Family Matters, akimshutumu LAMAR kuwa na matukio ya kumpiga mke wake na kuwa mtoto mmoja wa LAMAR sio halali bali ni wa rafiki yake wa karibu sana aitwaye Dave Free. Dakika 20 baadaye KENDRICK akaachia Meet the Grahams akijibu mapigo ya kumshutumu DRAKE kuwa na matukio kadhaa ya unyanyasaji wa wanawake hasa walio na umri mdogo. Pia LAMAR akamshutumu DRAKE kuwa na mtoto wa kike wa umri wa miaka 11 ambaye anamficha. LAMAR akaachia Not Like Us jioni ya siku hiyo hiyo na DRAKE akajibu Mei 5 kwa kuachia The Heart Part 6 akikataa shutuma zote zaidi yake na kudai kuwa management yake ndiyo iliyompa taarifa fake LAMAR kuhusiana na mtoto wake huyo wa kike. Mashabiki wa muziki walionekana kupokea vizuri zaidi nyimbo za LAMAR kuliko za DRAKE, hiyo ikionyeshwa na mafanikio ya nyimbo za LAMAR kwenye tovuti mbalimbali za kusikilizia muziki pamoja na YouTube, ambapo nyimbo za LAMAR zimekuwa na wasikilizaji wengi na mashabiki wengi zaidi kuonesha kuzipenda zaidi. Hii ni Marble Africa, we are Africa. Usisahau kudondosha maoni yako sehemu ya comment. Subscribe, like and comment.
Do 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 do.